Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndio channel pekee yake inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye channel hii ama kujiandikisha? Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Lengo letu ni kukujuza mengi yanayoripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Kwa hivyo, acha tuendelee na habari ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 2 mwezi ni wa 7 mwaka ni wa 2025. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu. Taarifa zetu tutazianzia huku Sud Kivu na Nord Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kudhibitiwa katika maeneo kadhaa. Bila shaka acha tuanzie huku Sud Kivu katika tarafa la Fizi, huko kwenye milima iliyo karibu na Minembwe, Kamombo. Kamombo jana kumeweza kuripotiwa mapambano huko Kamombo. Ni mapambano makali ambayo yameanza mnamo jana asubuhi hadi jioni huko Kamombo. Mapambano hayo yamesababishwa na mashambulizi ya jeshi la taifa FARDC wakiungana na jeshi la Burundi pamoja na wazalendo, ambapo wamevamia kundi la Twirwaneho. Wamevamia kundi la Twirwaneho ambalo linalopatikana kwenye milima hiyo ya Kamombo. Tukiwa kwenye uwanja wa mapambano na tumejaribu kupiga simu huko, sio rahisi kupata rezo ama network ili tujue kimatokeo ya yale ambayo yameripotiwa katika vita hivyo, lakini tunaendelea kufuatilia taarifa hizo. Katika habari zijazo tutakuwa tumejua, tumepata watu ambao wako huko, watuambie ni nani aliyempiga mwingine ama kumvurusha mwingine. Lakini kumbuka ya kwamba huku Haut Plateau jeshi la taifa liko maeneo moja, jeshi la Twirwaneho liko maeneo mengine. Huko kote wanapatikana wote, jeshi la taifa FARDC, wazalendo na wanajeshi wa Burundi ni wengi sana huko kwenye milima ya Haut Plateau. Si huko ambapo kumeripotiwa mapambano. Jana ilikuwa ni siku ya mapambano ama ilikuwa ni siku mbaya upande zote, kwa kuwa wanajeshi walikuwa wakipambana katika maeneo tofauti, sana sana huko Nord Kivu, maeneo ya Rutshuru kumeweza kuripotiwa mapambano pia makali zaidi, ambapo jeshi la taifa FARDC wazalendo wao ndio wanaendelea kuishambulia kundi hili la M23. Ikumbukwe ya kwamba Rutshuru hii imekuwa kikao cha mapambano pamoja na Masisi. Hapo kunapatikana wazalendo wengi mkiwemo CMC, pia kunapatikana jeshi la FDLR ambapo hawana otherwise ama hawana njia ingine isipokuwa kupigana. M23 imejaribu maeneo haya ya Rutshuru na Masisi kupigana, lakini kuna maeneo ambapo imeshindikana kabisa. Ni vita kila siku, wanapigana leo, wanapigana kesho. Mambo ni mabaya huko na yanasababisha usalama mdogo hata kwa raia. Wanajeshi wengi wanaendelea kuyapoteza maisha kulingana na vita hiyo. Mnamo jana tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa 2025 huku Kivuye Rutshuru kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi kati ya FARDC wazalendo wakipigana na kundi la M23. FARDC hapa na wazalendo walikuwa pamoja na kundi la CMC, ambapo hili ni kundi sumbufu kwa kundi la M23, ambapo hawawapei na Hawapei nafasi ya kupumua, kila siku wanawashambulia. Ni mapambano ambayo yanaendelea kuripotiwa tu huko Bambo, Bukombo, Tongo, huko kote kumeweza kuripotiwa mapambano makali kabisa. Habari zinasema kuwa hapa kunapatikana kundi la FDLR ambapo nao wanapigana upande wa serikali ya Kongo ama wanapigana na kundi la M23. Kabla tuendelee na habari zetu, tukupeleke huko Masisi pia. Huku tulikuwa Rutshuru, huku Masisi pia kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi. Kabla tuendelee huku mapambano, tukikupeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa mapambano, acha ni kuombe kama wewe ni mgeni ama ni mwenyeji lakini bado hujajisajili kwenye channel hii, hii ndiyo nafasi yako nzuri uweze kujisajili ama kujiandikisha, ndiyo ukuwe bwana memba, na hapo utakuwa umesapoti channel hii. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni bure. Njia ni moja tu, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, tukielekea huko Masisi pia kuna yale ambayo yanaendelea kuripotiwa, na hayo yote ni mambo ya mapambano yanayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha huku Masisi, mkiwemo kundi la M23 ambalo limekamata vijiji vingi hapa Masisi, lakini bado wazalendo wengi pia na jeshi la taifa na CMC wako hapo, na kila siku kinachoripotiwa huko ni risasi. Huko habari ambayo imezoewa na kila yeyote ni risasi ya kila siku. Tukielekea huko Masisi moja kwa moja, Masisi huko jana tarehe 1 mwezi huu wa 7 mwaka wa 2025 kumeweza kuripotiwa mapambano maeneo yanayojulikana kama Masisi, maeneo ya Masisi huko Remeka, Nyabiondo kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi. Hii Masisi nayo ikumbukwe ya kwamba hata kama kundi hili la M23 ndiyo limesema ya kwamba limedhibiti na kuna maeneo wanayoyadhibiti na wanayadhibiti kabisa, lakini habari tunazo kwa wale ambao wanaishi maeneo hayo, huko Masisi imekuwa ni kama kiwanja cha mapambano ambapo mazoezi yanafanyika kila siku ya risasi kwa risasi. Remeka nayo pia imeweza kushindikana na kuwa shida kali. Kila siku inaripotiwa ya kwamba Remeka kumeibuka mapambano makali kati ya makundi ya Wazalendo, CMC na jeshi la taifa ambao haliwapei nafasi ya kupumua kundi hili la M23. Na hapa ndipo tumetamatisha yale ambayo tulikuwa tumekuandalia leo hii asubuhi. Hatuna la ziada, ila kile tunachokutaki kuomba ni kukaa nasi. Usiende mbali, ili tunapoendelea kukuripotia mengi kutoka huku kwenye ardhi ya Kongo, kama vile sisi tulivyokuahidi ya kwamba tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana, jioni, na lengo letu ni moja, hatuna malengo mawili, ni ili tukuambie ukweli wa mambo vile hali ilivyo hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, tukikuelezea jambo lolote yale yanayopitikana kwenye ardhi yetu ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi hatujaenda, tuko hapa, tutakuja na habari nyingine. Kwa hivyo na wewe kile tunachokuomba usiende mbali, kaa karibu nasi ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na kutakia kila laheri kwa chochote unachokifanya. Asante sana.